Laana inaweza ikaharibiwa katika madhabahu ikafanywa baraka. Nehemiah chapter 13 verses 2. Howbeit God turned their curse into a blessing. Mungu akaigeuza ile laana akaifanya baraka. So Mungu anaweza akageuza laana akaifanya baraka. Kaona mboma ya watu ambao hawafahamikiangwi wameanza kufanikiwa. Ukaona familia ya watu ambao hawezi kudumu katika ndoa na watu ambao hawezi kudumisha ndoa, ukaona ya kwamba wameanza kupendwa, wameanza kudumisha boma. Kuna watu wa magonjwa fulani, yale magonjwa yakaondoka, na badala ya magonjwa Mungu akaweka afya. So God can turn any curse into a blessing. And my prayer is, may every curse in your bloodline be turned into a blessing this morning. Amen. Sema, oh Lord, turn every curse in my bloodline into a blessing in the name of Jesus. Kwenye kitabu cha 2 Corinthians chapter 5 verse 17, whomsoever is in Christ Jesus is a new creature. The old has gone, behold, new has come. There is a recreation that happens when somebody gets into Christ. Yaani kuna kuumbika upya kwa mtu wakati ambapo anaingia ndani ya Kristo Yesu na aelewe. Because kuna vitu viwili leo nataka uelewe hapa. Wakristo wengi hawatembei katika kweli ya neno la Mungu, wanatembea na kitu kinaitwa facts. Huo fact inamaanisha kwamba kuna yale mambo ambayo ni kweli kulingana na the physical ama kulingana na bloodline yenu ya kwamba yanawakumba. But when we talk about the truth, the truth is what God intended when he created you. The truth can only be found in the Word of God. Katika scientific world, we walk by fact, not by the truth. In the medical terms, zote ambazo utaona mtu ama medical science, we walk by fact ya kwamba kwenu watu wenu wanangojekanga ugonjwa wa kansa, watu wenu ngojekanga sukari, watu wenu huwa wako na condition fulani kulingana na vile components za damu yao. That is medically ama what we call a scientific view of life. But now when it comes to God, kuna kile Mungu alichoumba. Na watu wengi wa Kristo wameokoka, but they are still walking by fact and not by the truth of the word of God. Bwana asifiwe sana. The fact is kwenu watu hawaolewangwi. Fact is kwenu watu wote ni maskini, na hata mtu akijaribu kuinuka hainukangi. But the fact of the word of God is, wakati mtu anaingia ndani ya Kristo Yesu, kile ambacho akikuwa kwao Mungu anaweza akakiweka katika damu yako. Unapata ya kwamba wakati ongea kuhusu truth of the word of God, Biblia inasema thou shalt know the truth, and the truth that you know shall make you free. Freedom is a process. Freedom from demons of your family is a process. Na lazima uelewe ya kwamba unless you know the truth of the word of God, then you cannot be set free. You cannot be made free if you don't know the truth about your new status in Christ Jesus. Because here there is rediscovering yourself, kujitambua kama Mkristo. Wakati ambapo umeingia ndani ya Kristo Yesu, unaitwa nani? Biblia inasema we are more than conquerors in Christ Jesus. We are the sons and the daughters of God. Na Mungu huwa hashindwi, na Mungu huwa si maskini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So if God has called you a child of God, lazima ukubaliane na hiyo truth. Yaani ya kwamba wewe umezaliwa katika mboma ya kisirani.
Mtu anaolewa ama anaoa na anapata talaka. Biblia inasema chunguzeni katika vitabu vya Bwana ya kwamba hakuna kimoja kitakosekana, hakuna mtu atakayekosa mwenzake, maana kinywa cha Bwana kimesema. Kwa hivyo kwenu watu wanapeangwa talaka, lakini that is a fact. But what does the truth say? That you will not lack your mate. Biblia inasema kwamba hautakosa mwenzake, hakuna mtu atakosa mwenzake. Bwana asifiwe sana. So fact inasema kwamba mtaoa, mke ataondoka. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, "Pastor, mimi nimeoa wanawake sita na kila mwanamke anaondokanga bila sababu." Akasema, akanihesabia, mimi si mlevi, mimi niko na pesa, mimi, yani akanieleza zile vitu vyote ambavyo vinakaa kama vinaweza kufanya mwanamke akae, lakini ukweli ni kwamba hawa wote sita hakuna mmoja alipata makao kwa nyumba yake. So ukiangalia huyu mtu inakuambia hapa iko kifungo. Maana unajua ukiangalia vizuri huyu mtu ni mtu anasema ameenda shule, ako na pesa, yeye si mlevi, yeye havuti sigara, yani in other words, sina uraibu yeyote ya kwamba naweza nikawa nakoseanga mke wangu bila kujua. Ama akasema, "Pastor, pia mimi si mkorofi. Pastor," yani akanieleza, lakini najua mimi naelewa hapa ya kwamba there is a spiritual problem. So mtu wa aina hiyo sasa, mtoto ambao amezaliwa katika mazingira ya namna ile, unaona ya kwamba fact ni kwamba hakuna mtu ukaa na bibi, but the truth, hakuna mtu atakosa mwenzake. Praise the Lord. So Wakristo wengi wanaishi na fact, na kwa hivyo sasa ukiishi na fact, you will live in the world of fear. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unaishi na bila ukweli kulingana na mambo vile yalivyo katika nyumba yenu, utaishi na roho wa uoga. Na roho wa uoga ni negative faith. It is the opposite of faith. Faith is what we call, when we talk of faith, faith is the assurance that God has turned my life around. Faith is that assurance that I cannot end up the way I am. Wakati naongea kuhusu imani, imani ni kuwa na uhakika ya kwamba Mungu ameshanishughulikia. Kuwa na uhakika ya kwamba Mungu atambadilisha maisha yangu na siwezi kuendelea jinsi ninavyoendelea. Siwezi kumaliza kama mama yangu, siwezi maliza kama baba yangu, siwezi maliza kama watu wetu. Kwa sababu gani? Mungu aliyeahidi ni mwaminifu, atafuatilia neno lake na kulitimiza vile lilivyo. So ukianza kuishi na fact, utaishi na uoga. Oh, jameni, sasa nitakosa mzee kama fulani, nitakosa kama watu wetu, nitakuwa maskini kama watu wetu. Sasa unapata kwamba unaanza kuishi na standards na mawazo, unaanza kumeditate the things that doesn't have a source from the word of God. Praise the Lord. Sema ninakataa kuendelea namna hii katika jina la Yesu. Wanayengojea niendelee namna hii ni waongo. Mimi ni zaidi ya mshindi ndani ya Kristo Yesu, na nitashinda yale maroho yaliyoshinda watu wetu katika jina la Yesu Kristo. So wakati ambapo unaishi katika fact, utawaza kama watu wenu, na kwa hivyo matokeo yatakuwa the same. As a man thinketh in his heart, so you think by the facts of your people, you end up like them. You meditate on the truth of the word of God, then you end up different from your people. So kile kinafanya tofauti katika maisha ya mtu Ni kujua ukweli wa neno la Bwana. Mungu anasema nini katika hali ambayo niko. Na baada ya kujua hivyo, basi lazima utaanza kukiri na kuwaza. You begin to think, you begin to meditate, you begin to confess. Because what you can't think, what you cannot figure out in the word of God, you cannot confess. So the first thing, you begin to think about the word of God, you begin to meditate upon it, and then you begin to speak it. Biblia inasema, let the weak say I am strong, and let the poor say I am rich. Praise the Lord. That one, source yake haiwezi tokana na facts, itatokana na the truth of the word of God. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. You shall know the truth, and the truth that you know shall make you free. Praise the Lord. To succeed in the world in this life, lazima ujue neno la Mungu. Na baada ya kujua neno la Mungu, kataa kuwaza kwa mambo ya kawaida ama kwa hali ya kawaida. Unajua katika Biblia tunaona imani vile ilifanya kazi ikapigana na the fact katika maisha ya Abraham. Biblia inasema wakati Mungu alizungumza na Abraham, Abraham hakuangalia kufa kwa tumbo la mke wake Sara. Bwana asifiwe sana. Bali alimhesabia Mungu kuwa mwenye haki, yule aliyemwahidi ya kwamba yeye ni mwenye haki na kwamba atatimiza yote aliyoyasema. So the fact was the womb of Sarah is dead. But the truth is that God, Mungu, ndani ya Mungu mapepo ya utasa hayana nguvu. Biblia inasema hakutakuwa na mmoja aliye tasa. Bwana asifiwe sana. The truth is hakuna mmoja atakuwa tasa. Lakini fact nayo ni kwamba tumbo imekufa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao siku ya leo wao umetembea na fact ya kwamba kweli hauna kazi, kweli kwenu watu wanaenda, kuna vile maisha yao yanaisha, ama kuna vile mambo yao yalivyo. Sasa watu wengi hata leo katika kumtii Mungu wameshindwa kumtii Mungu kwa sababu wanatembea na fact. The fact is, oh, nikifanya hivi kutaenda hivi, nikifanya hiki kutaenda hivi. Sasa hiyo fact imewalimit because facts limit people. Unajua fact inamaanisha kwamba unaishi kulingana na kile unaona. Unaishi kulingana na the five senses. Inaitwa the five senses. The things that you can touch, the things that you can taste, the things that you can see, the things that you can hear. Praise the Lord. So kuna vile unaona mambo yenu vile yalivyo, ukaangalia ukapata unaishi, unaoperate na the five senses. Sasa ukioperate na hizo senses, your life can never be different. Abraham, he went beyond the five senses. Praise the Lord. Na akasema kwamba I know the deadness of the womb of my wife, but yule aliyeniahidi ni mwaminifu. Ninajua ya kwamba kuna mtu Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Praise the Lord. Now, kwenye kitabu cha Romans chapter 4. Romans chapter 4. Mungu alikuwa ameongea na Abraham. Let's go to the book of Romans chapter 4 verse 13. For the promise that he should be the heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith. Unaona Mungu, unajua hapa the law was about the fact, but there is the righteousness of faith. Kuna kuhesabiwa haki kwa imani. Verses 9, verse 17 inasema, as it is written, I have made thee a father of many nations before him whom he believed, even God who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were. Who against hope believed in hope, that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be. And being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. So Mungu ameahidi Abraham, akamwambia nimekufanya kuwa baba wa mataifa. Lakini sasa hata baada ya kuahidiwa, mwili wake umekufa na tumbo la mke wake pia limekufa. In other words, Abraham hawezi, yani kulingana na mwili wake. Unajua pia uzee unafika mahali unapata kwamba hata kama unatamani kuzaa huwezi kwenda kwa kitanda na mke wako. Pia mke naye pia amefika hizo nyakati, amegoma kupata siku zake za hedhi, kila kitu chake chote kimeharibika, tumbo lake lenyewe limeshakufa. Lakini Biblia inasema kwamba Abraham was strong in faith. Praise the Lord. Hey, Bwana asifiwe. Abraham alikuwa na imani, na imani yake alikuwa, he was strong in faith. Sasa kama wewe lazima ushinde mapepo na maroho ya nyumba ya kwenu, yale ambayo yanataka ukae kama watu wenu na maisha yenu yaendelee kama vile wengine waliendelea, lazima ufike mahali useme ya kwamba I refuse to be weak in faith, I shall be strong in faith in God. Yule aliyeniahidi ni mwaminifu, na najua ya kwamba kile alichosema kitaenda kutimia katika maisha yangu. So Abraham alikuwa na imani. He was assured, for my body is dead, for the womb of my wife is dead, but he that promised me is faithful, he cannot fail, no matter what time. Haijalishi miaka yangu, haijalishi mahali naishi, haijalishi mahali nimezaliwa, lakini aliyeniahidi ni mwaminifu, atatengeneza njia. Kuna Mungu anatengeneza njia, wapendwa. Kuna Mungu ambaye anatengeneza njia. Inawezekana saa hii naongea na mtu ambaye ananiuliza itakuwaje. Wewe unauliza maswali kama Mariamu. Mariamu aliuliza, wewe umesema nitapata mtoto bila mwanaume, itakuwaje? How will it happen? So though I don't know man. Mimi sijui mwanadamu, itawezekanaje? Akaambiwa the power from the highest, nguvu kutoka kwa aliye juu itakujilia. Kuna nguvu itakujilia mpendwa, kuna nguvu itakujilia, utapasua njia mahali ambapo watu wenu hawapatangi njia. Kuna kitu ambacho Mungu atafanya kitakwenda kushtua majirani, kitastua watu wenu, kwa sababu Mungu atatengeneza njia mahali hakuna njia. Sema njia itatengenezeka katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. So Biblia inasema before him whom he believed, even God who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they are. Kuna Mungu ambaye anasema ama anaita mambo ambayo hayako kama yako. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliye mwaminifu, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kama kwamba yamekuwako. Bwana anasema ayatajaye yale yasiyokuwako kama kwamba yamekuwako. So kuna Mungu ambaye anaweza akabadilisha historia ya nyumba yenu. Yale ambayo hayajakuwepo katika nyumba yenu akayasema na akayafanya kutokea katika nyumba yenu. Praise the Lord. Nasema ya kwamba kitu ambacho nasisitiza ni kwamba toka kuangalia facts, angalia what does the word of God guarantee me? Because kuna watu wengi kwa sababu ya kutembea Na kuangalia kile kinaendelea kwao, unapata limitation. Jana tumekuwa kwa mkutano mahali na mtu mmoja akasema, siku hizi niliacha kukunywa sukari. Lakini unajua mimi najua ka historia ka kwao kidogo. So sasa unaona ameanza facts zimeanza kumwambia kwamba miaka 45 ukifikisha mnaacha kukunywa sukari kwa sababu kuna uwezekano wa ugonjwa fulani. Bwana asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kuhusu watu wa imani. Unapata mtu amechanganya faith and facts. So what will happen at the end of the day? What you greatly fear. Job, unajua kile kiliangusha Job si kwa sababu hakuwa mshirika wa kanisa. Kile kiliangusha Job si kwamba hakuwa anajua Mungu. Kile kiliangusha Job ni kwa sababu aliogopa vitu vyenye havijampata. Unaona, Job alikuwa ni mtu ambaye Mungu amemlinda, na mpaka shetani mwenyewe alikuwa anajua Job amelindwa na Mungu. Lakini Job ukaona ya kwamba akaanza kuogopa. Let's go to the book of Job chapter 1 verses 9 and 10. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuakuja amcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. So ukiangalia shetani mwenyewe anatoa testimony ya ulinzi wa Mungu katika nyumba ya Ayubu. Lakini Ayubu naye alitembea na fact. Nafikiri kwa akina Ayubu walikuwa ni watu wa kupoteza mali, yaani wanapata potea. Kuna familia za pata potea, unapata mtu atapata mali lakini baadaye ataishiwa. So Job inaonekana hiyo ndio ilikuwa problem yake, kwa sababu let's go now to the book of Job chapter 3 verse 25 and 26. Biblia inasema, maana jambo hilo ni chalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Mimi sina raha wala situlii wala kupumzika, lakini huja taabu. So unaona Job ako na kitu anaogopa, anasema for the thing which I greatly feared is come upon me. Na nimesema kwamba faith is the ability to believe in the ability of God. But fear is negative. It is believing in the ability and the potential of your enemy, of all your adversary. Tunaposema mtu huyu ako na imani, ni mtu ambaye anaamini katika uwezo wa Mungu kutimiza ahadi zake na kutenda kile alichosema. Lakini mtu aliye na uoga ni mtu ambaye anaamini katika uweza wa adui yake. So faith, wewe unaamini kabisa katika uaminifu wa Mungu. Yule mtu ambaye ana imani ni mtu ambaye ana imani katika uwezo, unaamini katika uwezo wa Mungu, katika yale mambo ambayo Mungu amesema, unajua kwamba he will do it no matter what, how time is going. Haijalishi miaka yangu imeenda aje, haijalishi mahali nimezaliwa, haijalishi watu wanasema nini, na haijalishi dalili zinasema nini, lakini najua ya kwamba atasema, atatenda alichosema. Praise the Lord. Lazima tuamini Mungu ya kwamba hata kama kwenu ni laana ambayo ilitamkwa pale na imefanya watu wenu wakuwe defeated, waishi in the land of defeat. First Peter chapter 2 verses 9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliyekuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Nyinyi ni mzao mteule, ukuhani, you are a chosen generation. God has chosen you specifically to make you to shine. But the path of the just is as a shining light that shineth more and more unto a perfect day. So when you become justified by the blood of Jesus, God expects you to begin to shine. Praise the Lord. In the area where people could not shine before, pahali ambapo watu wenu walikuwa wamelemewa, watu wenu walikuwa wamejazwa giza, watu wenu walikuwa wameonewa na shetani, Mungu anataka upate kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Unaona ya kwamba Mungu amekuchagua and he has made you a peculiar people. Mungu amekufanya kuwa peculiar, somebody that is special, somebody that is special to God. Wewe ni mtu ambao ni special kwa Mungu. Na kwa hivyo kama Mungu amekuita special, kataa kuishi kama mtu wa kawaida, kataa kuishi kama watu wenu, kataa kukaa kama vile wanakaanga. Let the devil know that you are special, that God has chosen you to make you to shine and to shine and to shine. Kataa kupatia nafasi popote katika maisha yako sehemu ya giza. Yaani wacha shetani ajue kwamba hawezi kukufunika na giza yake. Na nimesema kwamba what you meditate, what you think you meditate, and what you meditate you confess with your mouth, and then it becomes your new status. Hata watu wote ambao utawaiona Mungu alikomboa, jambo la kwanza, hawa ni watu walijua ukweli, wakajua kwamba this is not the way I'm supposed to be. This is not the way my life should end. This is not the way God created me to live. And then you begin to confess it. It enters your heart. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kwa miaka 12. Ugonjwa huu ni wa kumwaga damu. Ametembea kwa madaktari, akafika mahali akajua kwamba huu ugonjwa si wa dawa, huu ni ugonjwa wa kiroho. Then Biblia inasema kwamba she said in her heart, if I can touch the hem of his garment, I shall be made whole. Sauti hiyo lazima itoke katika maisha yako. Lazima ujiambie kwamba I must end different. My life must be different. I must end different. Why? Because I'm special to God. I'm a child of God. My life cannot continue the way I am. Sema amen. Sema amen. See yourself differently. Lakini sasa hiyo tofauti haiwezi ikakuja mpaka ujikirie, ukiri kwa kinywa chako, roho yako iwe na kitu inasema, na hiyo kitu itasema ni kile umepata katika neno la Mungu, ni kitu ambacho utasoma katika neno la Bwana, then ukiri na useme ya kwamba this is not the way my life was ordained to end by God. Proverbs chapter 15 verses 4. A wholesome tongue is a tree of life, but perverseness therein is a breach in the spirit. Huwezi ukaishi kwa imani na ulimi wako ukasema tofauti. What you say depends on where your heart is inclined. Yani moyo wako unaelekea wapi? Moyo wako unatoa tegemeo lake wapi? So Biblia inasema kwamba a wholesome tongue is a tree of life. A wholesome tongue, ulimi uliye safi ni mti wa uzima, bali ukorofi, ukorofi wa ulimi kuna kitu ambacho unasababisha. It brings a breach in the spirit. So yale maneno unasema kujihusu na kuhusu nyumba yako, usifikiri yanaishianga tu hapo umekorofishana na mzee ama umeongelesha ukaona mtoto ukamwita mjinga wewe, kama watu wenu.
Usifikiri anaishia hapo, kuna shimo yanatoboa katika ulimwengu wa rohoni. It is a breach in the spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. A breach ni shimo it is a hole or a crack on a solid material. For example, kama huu ukuta ni wa mawe, alafu pakuwa na crack, hiyo inaitwa a breach. Ama utoboe shimo, that is a breach. Sasa katika ulimwengu wa rohoni, kama wewe ni mtu ambaye maneno yako sio maneno ya kukuempower, ni maneno ya kukudisempower in the spirit. Ni maneno ambayo yatakubomoa. Praise the Lord. Katika maisha yako, train your tongue. Baada ya kuwa umeona neno la Bwana, you think about it, you meditate about it, you begin to confess it in your life. Anza kuitamka katika maisha yako. Kama ni watoto wako, usiwaite wajinga, usiwaite watu wa kisirani, kwa maana ukiwaita hivyo ni kinyume cha neno la Mungu. Biblia inasema kwamba hatutazaa watoto wa taabu. Bwana asifiwe sana. Hatutazaa watoto wa taabu. Tena Biblia inasema Mungu hajatupa roho wa uoga, bali ametupatia a sober mind. Not a mind of confusion, but a sober mind. So wewe katika nyumba yako lazima uache kuangalia watoto wako na kuwapatia maneno au kuyatamkia maneno kulingana na fact. Fact ni kwamba anaweza kuwa akiangalia kwa shule haoni kitu, lakini mtamkie maneno ya kumjenga. Praise the Lord. Mtamkie maneno ya kumjenga, mtamkie maneno ambayo yatamfanya atie bidii. Sema amen. Hata mke wako, hata mzee wako, tamka maneno ambayo hayataleta confusion. Ulimi wako unaweza ukaleta magonjwa ama ukaleta uponyaji. Within your tongue there is power to kill and to bring back to life. Ulimi wako umepewa nguvu ya kuua ama kutia nguvu. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, maneno yako yawe ni maneno ya kuempower, wacha yawe ni maneno ya kujenga, wacha yawe ni maneno ya kusaidia yule ambao atasikia. Biblia inasema maneno yetu yajae chumvi. Tena Biblia inasema kwamba yawe ni maneno ya kufaa ili kumjenga atakayesikia. Waefeso mlango wa 4 na mstari ni ule wa 24. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. And that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Unajua kuna true holiness and there is fake holiness. Ile ya kuna watu unapata kwamba anavaa mavazi marefu, hayakuja kama ni mnyenyekevu kwa kanisa, lakini ni mtu kisirani sana. There is that righteousness according to the standard of your church, but there is the standard of the word of God. Now anasema, wherefore putting away lying, speaking every man truth with his neighbor, for we are members of one another. Now, verse 28. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Verse 29. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. So, yale maneno ambayo unajitamkia yanafaa kuminister grace katika maisha yako. But if now yale maneno unasema hayaleti grace katika maisha yako, hayaleti grace kwa watoto wako, Let grace kwa mke wako au mume wako na watu ambao wanakuzunguka, then that tells you you have a problem. You have not already put on the new man. Biblia inasema kwamba put on, that is the key verse. Put on the new man according to true holiness. Lazima uelewe hapo. So baada ya kuwa umeokoka, Yesu amekudeclare a new person, a chosen person, an extraordinary person. Amekudeclare kuwa tofauti, lakini hiyo haibadilishi hali yako mpaka ujione hivyo. Biblia inasema kama vile tulivyojiona ndivyo tulivyokuwa mbele za maadui zetu. So usipojiona tofauti, usipoanza kujiona tofauti, uanze kujiona na macho ya neno la Mungu. Praise the Lord. Basi inamaanisha kwamba maisha yako yatakuwa the same. Utaanza kuishi na fact. Sisi ni watu wa pressure, sisi ni watu wa sukari, sisi ni watu yaani kile ambacho unasema katika moyo wako lazima kienda na neno la Mungu. Inawezekana fact ni kwamba uko na hiyo ugonjwa. Fact inamaanisha kwamba hiyo kitu iko ni ukweli kulingana na wanadamu, kulingana na damu yenu. Lakini sasa nao neno la Mungu linasema nini? By the stripes of Jesus you are healed. Hiyo ndio truth. Praise the Lord. Kwa mapigo ya Kristo Yesu sisi tulipona. Sasa hiyo ndio the truth, lakini fact ni kwamba wewe ni mgonjwa. Sasa lazima udeclare the truth of the word of God. Begin to declare it day by day. Kila siku ya maisha yako anza kuitamka, anza kuitamka, anza kuitamka. And the more you say it, the more you become it. And the more you become it, the more kile shetani amepanda kina fade away. And then kile Mungu alisema kinazaliwa, kinaonekana. Praise the Lord. Nilikuambia siku zile niliokoka, katika nyumba yetu, my brother was a jailbird. Yaani alikuwa ni ule mtu wa kukamatwa kila wakati. Anakaa jela, akitoka unasikia amekorofisha mtu, ameshikwa. Wa pili ambao saa hii ni kama the pillar of our home. Yaani bila yeye tunasikia kabisa hii boma ni kama, yani ni kama hii boma kuna kitu, yani si hata ni kama kuna kitu there is something terrible very wrong. Huyo naye alikuwa na wazimu kwa boma yetu. Sasa yule mwingine naye ananifuata tu alikuwa kama afadhali, lakini naye ako shule. Wa nne naye ule ako nyuma yake sasa, naye huyo alikuwa ametoroka na ameenda hata hatujui ako wapi. Yaani boma yetu nakwambia, nilipookoka kile kiliumba tena ni neno la Mungu. Praise the Lord. It is the word of God. I began to declare the word of God. I began to gather my brothers. Lakini sasa leo utaenda utapata huyu ameshika kwa boma yake na anaendelea vizuri, akaacha kufungwa. Nasema ya kwamba huyu mwingine alikuwa wazimu, siku ya leo ndio hata mboma yake ya kupigwa mfano. Sema amen. Sema amen. Alikuwa ameoa bibi ya kwanza akaondoka, akaoa wa pili akaondoka, akaoa. Yani unaona, ukiangalia vizuri hii boma ilikuwa shetani ame write off, lakini nilikataa kucomply na vile fact inasema, nikaanza kuzungumza katika neno la Bwana. Praise the Lord. The word of God is able to gather what the devil has scattered. And my prayer is, may whatever the devil has scattered in your life and your family and your destiny, may it be gathered in the name of Jesus Christ. Inawezekana wewe ukiangalia unasema kwamba he, pastor anaendelea vizuri, hananga challenge. Shetani alikuwa ameonea nyumba yetu. But I stood. Nikasema ya kwamba nisiposimama nani atasimama? Na nimeokoka. Mimi nakumbuka the first time I prayed 1 hour. Siku ya kwanza kuomba 1 hour, nilienda nikalala kwa kitanda, nikalala na tumbo, and I prayed and I prayed, nikaomba, nikamulilia Mungu, nikampatia picha yote ya boma yote. Na nikamwambia Bwana, unajua kwetu hakuna mtu ako na faida, lakini kutoka mahali niko kuenda chini, anza na hapo, alafu kutoka pale, baada ya kufanikisha hawa, kufanikisha kutoka mimi kwenda tena juu. Sema amen. And let me tell you, it happened.
Hata kwenu ita happen katika jina la Yesu. Nasema kwenu ita happen katika jina la Yesu.